Makhurafi wa Mombasa wafanye istihza na tauhidul asma wa sifat, wakachekeshana haswa. Kuna mmoja asema wabisa ma qal, nafikiri ni Albidh, Muhammad Albidh yule, kwa sema hawa sijui mwanachuoni gani amesema, wala maneno tu ya kubuni buni, wamemthibitishia Allah kila sifa, bado dhakari tu kile kiungo tu ndo hawajamthibitishia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tufanye istihza namna hii, nasallallahu alaihi wasallam. Lakini hii ni natija ya kutomjua nani Allah, ya kutokuisoma tauhid, yaweza kumpeleka mtu katika kufuru wal iyadhu billah, kwa sababu hajajua cheo cha Allah nini. Wama qadarullah haqqa qadrihi, hawajamheshimu Allah haki anavyostahili kuheshimu, ndio kaona wafanye istihza kama hizi. Na subhanallah, yani, na ndio maana utaona hawa watu katika mambo ya dini wanaistihza, hawajali kwa sababu hawamtambui nani Allah, hawaijui hiyo tauhid. Wao tauhid sijui waifasiri vipi. Na ikiwa kuna jambo muhimu liloteremshwa katika Qur'an, kuna zaidi ya majina ya Allah na sifa zake, hili ndio jambo bora kabisa liloteremshwa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala.